Temitope Balogun Joshua anayejulikana sana kwa jina la TB Joshua amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Juni 5, 2021. TB Joshua alizaliwa Juni 12, 1963 na alikuwa mchungaji na nabii kutoka nchini Nigeria. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali zikiwemo njia za maombezi ya papo kwa hapo na maombezi kwa njia ya televisheni. Alikuwa mwanzilishi na kiongozi wa sinagogi na kanisa la mataifa yote, yaani The Synagogue Church of All Nations, ambalo pia ni shirika la Kikristo linaloendesha kituo cha televisheni kiitwacho Emmanuel TV kilichopo katika mji wa Lagos nchini Nigeria. TB Joshua alikuwa na umaarufu barani Afrika na kuwa na wafuasi wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, akiwa na wafuasi wapatao milioni 2.5 katika mtandao wa Facebook na takribani 500,000 kwenye mtandao wa YouTube, huku ikielezewa kuwa ni mhubiri mkubwa wa Injili na mchungaji maarufu zaidi katika mitandao ya YouTube. Pia Emmanuel TV inadaiwa kuwa televisheni ya Kikristo kubwa na ya kwanza barani Afrika. Emmanuel TV ni channel ya Kikristo inayoongoza kwa kuwa na watazamaji wengi wanaojiunga kutazama katika mitandao ya YouTube, ikiwa na video zenye watazamaji ya mamilioni 300. TB Joshua alipewa tuzo mbalimbali za heshima kama vile tuzo za Officer of the Order of the Federal Republic OFR ambayo alipewa na serikali ya Nigeria mwaka 2008, na aliwahi kupigiwa kura na watu wanaoongea lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na chombo cha habari cha kijamii ya Kiyoruba kuwa mtu wa pekee wa karne. Aliwahi kuandikwa pia na magazeti ya Kiafrika, The African Report na New African Magazine kuwa mojawapo kati ya watu 50 wenye kuvutia hisia za watu, yaani watu wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa gazeti maarufu kutoka nchini Marekani liitwalo Forbes, linaloangazia zaidi mambo ya kibiashara, uwekezaji, teknolojia, ujasiriamali, uongozi na mitindo ya maisha, TB Joshua alitajwa kuwa mchungaji wa tatu kwa utajiri nchini Nigeria, ingawa jambo hilo lilipingwa haraka na kanisa lake. TB Joshua ameacha mke pamoja na watoto wawili wa kike na wa kiume. Mke wa TB Joshua anafahamika kwa jina la Evelyn Joshua ambaye pia ni mwinjilisti. Watoto wake ni Sarah Joshua na Promise Joshua. Sarah ambaye ni mwanasheria alizua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa kufunga ndoa na mtu wa taifa ambalo si lake, yaani Mtanzania aitwaye Brian Moshi katika kanisa la Moyo Safi wa Bikira Maria Arusha. TB Joshua atakumbukwa kwa mambo mengi mazuri na makubwa aliyowatendea watu hapa duniani. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Beauty Masatu. Usisahau kutoa maoni yako, subscribe, like kisha share video hii. Asante kwa kunisikiza. Tukutane tena kwa video nyingine na kwa heri.